Napenda natumaini ni wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata na kushona bubu yetu ambayo iko na belt kwa juu. Kwa hiyo kwanza kabisa nitapima hapa sample, kisha tutakwenda kukata kwenye kitambaa chetu. Kwa mfano hichi ndio kitambaa chetu, naona nitakunja hivi. Hapa ni mara mbili, kisha nitakunja namna hii. Hapa ni mara nne, naona. Baada ya hapo nitakwenda kupima usawa wa 25 kwa huku juu. Huku juu nitapima 25 mpaka hapa. Baada ya hapo nitapima shingo yenye upana wa inchi 3. Nitashusha inchi 1.5 kwa ajili ya shingo ya nyuma. Kisha nitashusha inchi 7 kwa ajili ya shingo ya mbele. Nitatengeneza shingo yangu ya V. Alafu kutoka hii pembe nitapima inchi 7 kwa ajili ya mkono. Kutoka hapa hadi hapa ni 7. Nitapima urefu wa inchi 60, 60 mpaka hapa, kisha nitaunganisha kuja hii point. Baada ya hapo nitaanza kukata. Nitakata kuanzia shingo ya nyuma namna hii. Baada ya kufika hapa nitaweka kaalama kwenye hii point, alafu nitakata mpaka mwisho namna hii. Baada ya kukata hivi nitatoa kipande cha nyuma, nitabaki na cha mbele, nitakata shingo. Alafu kwenye hiki cha mbele nitapanda juu kama inchi 14 hivi, ama kutegemea na mpasuo unaotaka wewe, unaweza ukapanda zaidi mpaka hapa kwa mfano, au hapa. Kutoka hapa nitatengeneza kiduara changu kinachokuja hii point namna hiyo, kisha nitakwenda kukata, nitakata hivi. Kwa hiyo itakuwa namna hii, unaona? Baada ya hapo nitashona, nitaishia hapa. Nitashona, nitaishia maeneo haya. Hapa tumeweka alama kwenye ile 7 tuloipima. Alafu nitapima kuja chini ya ziwa. Naona? Kuja chini ya ziwa tuseme maybe ni kwenye 13, naona? Kwenye 13. Kwa hiyo wakati niko nashona nitaishia hapa kushona, unaona? Nitashona mpaka hapa, nitashona mpaka hapa. Alafu tena nitakuja nianzie hapa kushona mpaka mwisho, nitaanzia hapa kushona mpaka mwisho. Hebu ngoja basi tuangalie kitambaa chetu. Okay, kama mnavyoona wapendwa, nimekunja kitambaa changu namna hii. Kwa hiyo hapa nimepima kutoka hii point mpaka kuja hapa ni 25, kisha nikapima 3 shingo yangu, nikashusha 7 kwa mbele, nikashusha 1.5 kwa nyuma, kisha kutoka hii point kuja hapa nimepima inchi 7. Kwa hiyo nitakwenda kukata hizi point hapa, nitaweka alama, kisha nitakata kutoka huku mpaka mwisho mpaka hii sehemu. Kwa hiyo kwa huku chini mnaweza kuona nimepanda inchi 17. Kwa hiyo hichi ni kipande chetu cha mbele, sehemu ya shingo pia nimeshakitengeneza na nyuma nimeshakishepu. Basi cha nyuma nimeshaweka chini na cha mbele kiko juu. Kwa nitakavyokwenda kuanza kushona, nitashona kuanzia hii point mpaka hapa tulipoweka hii alama. Halafu hapa sitopashona, hii sehemu itabaki wazi, haitoshonwa. Halafu nitakuja nishuke kutoka huku juu, nitashuka kama mpaka kwenye 13. Panapoishia 13 hapa nitashuka, nitashona mpaka mwisho na pembe inayofuata nitafanya hivyo. Okay wapendwa, nimeshashona. Unaweza kuona badala ya 13 nimeshuka kwenye 7 tu. Nimeshona huku juu kutoka shingoni nikaishia hapa. Na kutoka hii sehemu nimekuja kuanzia kwenye 8 hapa. Unaona? Nimeanzia hapa nimeshona mpaka chini. Kwa hiyo kwa huku mbele nitakwenda kupachonga hii sehemu. Nitakwenda kupakata namna hii. Naona? Ni kwa mbele tu pekee. Cha nyuma sitokwenda kukikata. Kwa hiyo ngoja nivipange vyote ili niweze kuvikata kwa pamoja.
Namna hii, unaona? Kwa hiyo hii sehemu nitakwenda kupashona vizuri, kupapinda, na huku juu nitapapinda, patakuwa namna hii. Kifuatacho nitakwenda kukata geuzio. Hili ndio geuzio langu, nimekunja mara mbili. Nitakwenda kushika sehemu ya shingo. Hii ndio sehemu ya shingo. Hakikisha unalinganisha vizuri shingo yako. Kwa hiyo nitakata huku, nitachaka kama nusu inchi kwa huko juu ili nije kupaunganisha, na kwa huku chini kama nusu inchi. Unaona? Takata namna hii. Alafu huku pembeni utaweka umbo tu ambalo unaona liko linafaa, linatoshea kwenye geuzio lako. Ilishia wapi? Hapa nimesahau inapoishia. Ngoja nirudishe hii shingo ili nijue inapoishia. Inaishia hapa na ile nusu inchi. Basi baada ya kukata hivi, nitakwenda kushona huku na huku pia nitakwenda kupashona. Okay wapendwa, kama mnavyoona nimeunga. Ikumbukwe huku ni juu, kwa hiyo shikilia vizuri kitambaa chako, linganisha ujue kwa nyuma ni wapi, ni hapa. Kwa utakwenda kugeuzia namna hii. Hakikisha hapa kwa nyuma unaweka hapa. Kwa hiyo utashona, utakizungusha hichi kigeuzio, kitazunguka kote. Alafu na huku utakwenda kupapinda kama nilivyowaambia. Wakati huo wapendwa, nimeshakata vipande vyangu hivi kwa ajili ya mkanda. Unaweza kuona kwamba hivi viko viwili ambavyo viko vina upana wa inchi 5.5, viko na 6. Halafu umarefu ni inchi 28. Lakini pia na vipande vingine hivi ambavyo venyewe sio vipana sana, viko vina mapana ya inchi 5 na marefu ya 31. Kwa nitakachokwenda kukifanya hivi hapa, nitakwenda kuvishona. Kabla ya kuvishona huku nitakwenda kupatengeneza namna hii, nitapa shape kidogo. Kwa hiyo nitakwenda kupashona namna hii kimoja kimoja. Kwa hiyo nitashona kuanzia huku, halafu huku nitapaacha wazi. Unaona, nitashona huku halafu huku nitaacha wazi. Na hiki nitakishona kwa huku na huku. Okay wapendwa, kama mnavyoona sehemu ya shingo nimeshona, nitakwenda kupakazia. Halafu huku pembeni sehemu ya mkono nimeshona namna hiyo, panaonekana. Kwa kilichobaki nitakwenda kupinda kwa huku chini. Halafu tukiangalia mikanda yetu hii hapa, tutakwenda kufungua ndani nje, nje ndani, kwa mfano huu hapa. Basi nimevifungua na hiki pia nitakwenda kukifungua ndani nje namna hii. Baada ya kufungua hivi, nitakwenda kushona hiki kwa huku pembeni. Kwa utahakikisha unafanya namna hii. Unaona? Alafu hiki unakishona kwa hapa. Unaona, unakazia kwa juu, na huku pia nitakwenda kukazia kwa juu. Basi wapendwa, huu ndo mkanda wetu. Kwa hiyo usisahau kuunyosha vizuri ili uweze kukaa vizuri. Basi tujaribishe gauni letu na mkanda wetu kwa pamoja. Wapendwa, hapo ni kabla ya kuweka mkanda, itaonekana namna hii. Basi mkanda wetu ndio huu. Tunapokwenda kuingiza, unauingizia kwa pani namna hii. Ngoja, unaona hii sehemu ambayo ni sehemu ya mkono. Kwa hiyo utaingiza hapa, utaingiza mkanda, na huu upande mwingine ambako pako wazi ndio sehemu ambayo utaingiza mkanda, unaona? Halafu utafunga kwa ndani. Naona mimi nimeingiza humo ndani, kwa hiyo Nimeingiza halafu nimevitoa hivi vipande viwili vya mkanda wangu, halafu nitafungia kwa mbele.